Karibu katika chaneli yetu ya FahariTV. Kwa wakati huu nakwenda kuelezea kazi 47 za tangawizi. Lakini ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Tangawizi ni mmea wa asili usio na madhara ya kikemikali na husaidia mwili kuwa na afya nzuri na ya kupendeza. Tangawizi ina vitamini A, vitamini C, vitamini E, vitamini B complex, madini ya chuma, zinki, magnesium, phosphorus, sodium, calcium na beta carotene. Tafiti mpya zinazidi kuonyesha namna mmea huu ulivyo wa muhimu kwa afya ya binadamu, ikihusisha na uwezo wake wa kutibu magonjwa ya aina mbalimbali, na tafiti nyingine zinaendelea kufanyika. Tangawizi inaweza kuwekwa karibu kila chakula, iwe ni katika kuilainisha nyama nyekundu, kuongeza ladha katika nyama au samaki, kutumika katika chai au kwenye juisi na kadhalika. Tangawizi huongezwa pia katika vinywaji vingine vya viwandani zikiwemo soda ili kupata ladha nzuri zaidi. Zifuatazo ni kazi 47 za tangawizi mwilini. 1. Huondoa sumu mwilini haraka sana. 2. Huua bakteria wa aina nyingi mwilini, hata salmonella ndani ya mwili, hata juu ya ngozi. 3. Ina viua sumu yaani antibiotics vya asili mwilini. 4. Huondoa uvimbe mwilini. 5. Huondoa msongamano mapafuni. 6. Tangawizi inayo zingiberene ambayo huua vimelea mbalimbali vya magonjwa na mayai yake. 7. Huondoa maumivu ya koo. 8. Huua virusi vya homa. 9. Huondoa maumivu mbalimbali mwilini. 10. Huondoa homa hata homa ya baridi. 11. Hutibu saratani ya tezi dume. Tangawizi huua vimeng'enya ambavyo ni chakula cha seli za kansa ya tezi dume kiitwacho 5-LO enzymes, na seli hizo za kansa hufa ndani ya masaa 2 au 4 bila hicho kimeng'enya. 12. Tangawizi ina kiinilishe muhimu sana ambacho huzuia kuongezeka kwa seli za kansa ya kongosho kiitwacho kwa kitaalamu kama gingerol. 13. Hutibu kansa zinazoweza kusababishwa na kupata choo kigumu muda mrefu, yaani constipation related cancer. 14. Ni dawa nzuri kwa kansa ya kwenye damu, yaani leukemia. 15. Ni dawa nzuri dhidi ya kansa ya mapafu, yaani lung cancer. 16. Huzuia kujizalisha kwa bakteria aitwaye Helicobacter pylori. Bakteria huyu ndiye husababisha vidonda vya tumbo mwilini. Pia hutibu kiungulia na kansa mbalimbali za tumbo. 17. Ni msaada sana katika kuzuia kutibu kansa ya titi. 18. Hutibu kansa za kwenye kizazi na kansa za kwenye mirija ya uzazi. 19. Huongeza msukumo wa damu. 20. Husaidia kuzuia shambulio la moyo. 21. Huzuia damu kuganda. 22. Hushusha cholesterol. 23. Husafisha damu. 24. Husaidia watu wenye kukakamaa kwa mishipa. 25. Hutibu shinikizo la juu la damu. 26. Husafisha utumbo mpana. 27. Hupunguza mishtuko kwenye utumbo mpana na tumbo kuunguruma. 28. Huondoa gesi tumboni kirahisi zaidi. 29. Husaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. 30. Ni dawa nzuri ya kuondoa uchovu. 31. Husaidia kuzuia kutapika. Husaidia hata wale wanaosafiri baharini wasipatwe na kichefuchefu. 32. Husaidia kuondoa maumivu kutokana na mkao mmoja wa muda mrefu, kusimama au kukaa. 33. Husaidia uzalishwaji wa juisi vimeng'enya kwa ajili ya kumeng'enya chakula. 34. Husaidia kuzuia kuharisha. 35. Husaidia mfumo wa upumuaji na kutuliza dalili za pumu. 36. Hutibu tatizo la miguu kuwaka moto. 37. Hutibu homa ya kichwa. 38. Hutibu maumivu ya tumbo wakati wa hedhi. 39. Hutibu homa za asubuhi hata kwa mama mjamzito. 40. Husaidia kupunguza homa ya baridi yabisi, yaani arthritis. 41. Huimarisha afya ya figo. 42. Husaidia kupunguza uchovu unaotokana na matibabu yaliyopita ya mionzi. 43. Ina madini ya potassium ya kutosha. 44. Ina madini ya manganese ambayo ni muhimu katika kuongeza mfumo wa kinga ya mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. 45.
Ina kitu kiitwacho silicon ambacho chenyewe kazi yake hasa ni kuongeza afya ngozi, nywele, meno na kucha. 46. Husaidia umeng'enyaji wa madini ya calcium. 47. Hulinda kuta za moyo, hulinda mishipa ya damu na mishipa ambako mikojo hupita. Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kuhusu mmea wa tangawizi, lakini ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele kutani on notification, ambapo utaweza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika channel hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Faharimedia na kutazama FahariTV.